Ya alama 47 akifuatwa na Arsenal ambao wapo na jumla alama 43. Liverpool wana mchuano mmoja kibindoni. Kisha Nottingham Forest wana rekodi nzuri sana hii Nottingham Forest, maanake ukiangalia rekodi yao wako katika nafasi ya tatu. Angalia ushindi, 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 alafu sare. Kwa hivyo mechi sita wana sare moja na wametoa ushindi mara tano. Haya, Newcastle United wapo katika nafasi ya nne, Chelsea nafasi ya tano. Manchester City wapo katika nafasi ya sita. Mabingwa hao ndio mabingwa watetezi, kumbuka, wapo katika nafasi ya sita, jumla alama 35. Alafu Aston Villa saba, FC Bournemouth ni nane, nafasi ya tisa ni Brighton and Hove Albion, Fulham nafasi ya 10, Brentford wapo katika nafasi ya 11. Hapo jana, kabla ya mechi ya jana, Manchester United ilikuwa katika nafasi ya 15. Kwa sasa wamepanda hadi nafasi ya 12 kutokana na mechi 21 wametoa ushindi mara saba kutoka sare wana jumla ya alama 26. Rekodi yao si nzuri sana, maana ukiangalia kati ya mechi sita wamepoteza mechi tatu, wakatoa ushindi mara mbili na kutoka sare mechi moja. Kwa hivyo huko kwingine mambo hayajabadilika. West Ham nafasi ya 13, Tottenham Hotspur 14, Crystal Palace 15, Everton 16. David Moyes amerejea tena kwa timu hii ya Everton. Kwa hivyo angalia kutoka katika nafasi ya 16 Everton jumla alama 17, nafasi ya 16, alafu Wolves, Ipswich Town, Leicester City na Southampton, hawa wote wanakodolea macho shoka la mchujo. Huwa anafanya siasa na habari. Sijui Suleiman Yeri, unaonaje, uzungumzaje jedwali hili na matokeo hapo jana kwanza? Jana hatukucheza vizuri.
Kwa kweli dakika 80 za kwanza Manchester United hawakucheza vile ambavyo wamecheza katika mechi zao mbili za mwisho, hususan ukiangalia mechi ya Arsenal na Liverpool. Jana nionavyo waliwabeba Southampton kwa sababu wako mwisho ya ligi, ukaona kwamba wao wanaona hawa wanaweza kuwakabili, lakini uliona kwamba Southampton na kocha wao mpya wamejitokeza na kuhakikisha kwamba wao pia wanataka kutoka huku chini, lakini itakuwa miujiza kwao kwa sababu nikiangalia saa hizi wana alama 6 kama sijakosea. Kwa hivyo kama wana alama 6 na tayari wamecheza mechi 20, rekodi yao ni mbaya mbaya zaidi, haijawahi andikishwa kwa yoyote ambaye amekuwa kwenye ligi ya Uingereza na akapata alama 6 kufikia mechi 20.
Angalia rekodi mbaya zaidi. Mechi 21 bwana.
Mechi 21 na ana alama 6 peke yake.
Haya, tuangalie michuano ya weekend. Tuanze na ligi kuu ya Uingereza, maanake tunazungumzia ligi ya Uingereza. Tuangalie ligi kuu ya Uingereza, nani atakutana na nani weekend, au sio? Itakuwa hapo nani atakutana na nani kwa haraka haraka tu.
Newcastle mechi ya mapema na shuku, ndio na FC Bournemouth.
Newcastle watakuwa nyumbani dhidi ya FC Bournemouth. Wana rekodi nzuri sana Newcastle ukiangalia.
Ni namba 4 sasa hivi wao wakiwa na alama 38.
Angalia rekodi yao. Mechi sita hawajapoteza hata mechi moja. Win win win. Angalia dhidi ya Bournemouth, unaonaje?
Magoli ya Alexander Isak yanawasaidia sana. Kwa hivyo hapa kwangu mimi naona Newcastle United wataondoka na ushindi. Kumbuka pia wako nyumbani St James Park.
Au sio? Haya, Brentford dhidi ya Liverpool. Brentford wapo katika nafasi ya ngapi? Ya 11. Rekodi yao hii hapa. Wanachuana na timu yako.
Ndio. Bila shaka. Liverpool wamesuasua katika mechi mbili tatu za mwisho. Ukiangalia rekodi yao sio nzuri sana. Katika hizo mechi ndio rekodi yao katika mechi tatu za mwisho hawajakuwa vizuri sana.
Tunazungumzia rekodi hii.
Dhidi ya Brentford ambaye alimnyima amani Manchester City katika mechi ya mwisho akilazimisha sare ya magoli 2-2. Ukiangalia Yoane Wissa na vile vile ukimwangalia Bryan Mbeumo, itakuwa mechi ngumu sana kwa Liverpool. Ujue anarudi London baada ya kutoka sare katika mechi ile iliyoisha dhidi ya Nottingham Forest. Kwa hivyo kwangu mimi hapa sitoshtuka kuona Liverpool akiondoka na sare nyingine katika mechi hii ya kufungana.
Angalau ya kufungana, lakini ya kufungana haitakuwa sare tasa.
Ndio.
Haya, Leicester City ambao anakodolea macho shoka la mchujo, angalia nafasi ya 13 kwa haraka haraka dhidi ya Fulham. Fulham hapo pabaya sana, maana ukiangalia Leicester, tuko tunazungumzia Southampton wana rekodi mbaya, lakini angalia mechi sita
Namba pia yeye hajashinda.
Leicester ndio ana rekodi mbaya zaidi. Angalia, hawajashinda hata sare, lakini angalau Southampton wametoka sare.
Southampton
Haya, atakuwa nyumbani vijana Ruud van Nistelrooy dhidi ya nani?
atakuwa nyumbani King Power dhidi ya Fulham, ndio.
Fulham. Fulham yupo katika nafasi ya 10. Angalia rekodi yake Yeri.
Amepigwa mechi ya mwisho ujue dhidi ya Newcastle, Fulham. Kwa hivyo anapoenda King Power atakuwa anaenda kutafuta ushindi. Lakini pia ukumbuke huyu amepigwa mechi 6 mfululizo, anataka angalau kuhakikisha kwamba anabaki kwenye jedwali ama anabaki kwenye ligi ya EPL.
Kujikwamua bana.
Na ukumbuke pia walibadilisha pia kocha Ruud van Nistelrooy.
Ruud van Nistelrooy.
Hii ni mechi ngumu ukiangalia kwa sababu Fulham yuko sawa, lakini pia lazima abadilishe matokeo yake. Kwangu mimi nitawapa Leicester ushindi nyumbani.
Hii ni London Derby, West Ham United dhidi ya Crystal Palace. West Ham United London Derby, nafasi ya 13 dhidi ya nafasi ya 15.
Hii ni London Derby sasa.
Rekodi
West Ham United wako na kocha mpya, wameshinda mechi yao ya mwisho wakiwa na Graham Potter. Crystal Palace wanayumba yumba, matokeo yao si mazuri sana, wanashinda wakitoka sare. Kwa hivyo hii ni mechi ya yoyote kushinda, kwa sababu pia ukimwangalia West Ham anataka kutengeza momentum, bado nitampatia West Ham ushindi akiwa nyumbani London Stadium.
Aya,
Mechi ngumu, Aston Villa dhidi ya Arsenal.
Netflix FC next season dhidi ya Aston Villa.
Next season mimi nawaita Kona FC. Kona FC dhidi ya pia hawa ni watu wa kona. Hizi ni timu mbili ambazo zote
Derby, hili ni derby la kona.
debi la kona. Wote hawa ni watu wanategemea set pieces. Kwa hivyo mwenye set pieces zake zitafanya kazi katika mechi hii, basi ndiye ataondoka na ushindi.
Haya.
Lakini unajua Aston Villa amekuwa kisunzi pia sasa hivi msimu huu.
Au sio? Haya. Haya, kwa haraka haraka tuangalie ukurasa mwingine. Everton dhidi ya Tottenham Hotspur. Everton.
Everton Tottenham, Tottenham ushindi, manake Ange Postecoglou yupo katika shoka linamlegea kwenye bega lake, kwa hivyo asipokaa vizuri atapigwa. Na pia ukimwangalia Everton
Moyes amejiunga na Everton.
kweli amejiunga
Mchuano wake wa kwanza baada ya kurejea tena akalazwa akapigwa.
akapigwa.
Sijui kama ako nyumbani atajikwamua.
Sidhani nahisi
Mbona nampigia upatu huyu Everton mimi?
ni sawa kama unampigia upato yuko nyumbani, lakini kweli amekuwa mzuri nyumbani, amemzuia Manchester City, akamzuia Arsenal nyumbani, lakini Tottenham pia ujue matokeo yake si mazuri. Kwa hivyo wacha niweke sare.
Wazungu wanasema blowing hot and cold.
Yeah.
Haya, tunarejea tena Old Trafford. Mchuano mgumu dhidi ya Brighton.
Brighton pia amekuwa akimsumbua Manchester katika misimu miwili ya nyuma.
Alitoa ushindi jana dhidi ya Ipswich ugenini.
Ipswich ndio. Kwa hivyo hii kama atacheza vile alivyocheza jana, Brighton ataondoka na ushindi. Manake Brighton yeye anaanza kukushambulia kuanzia dakika ya kwanza, hakuogopi.
Hakuogopi.
Yeye anakushambulia tu.
Haya, Nottingham Forest dhidi ya Southampton kwa haraka haraka.
Nottingham Forest ushindi.
Ipswich Town dhidi ya Man City.
Manchester City.
Chelsea dhidi ya Wolves.
Nitaipea Wolves ushindi.
Haya, madaka dakika moja tu tuangalie, hata zungumza Yeri. La Liga tuangalie ratiba ya La Liga.
Jana Rayo Vallecano katika Copa del Rey, mwana Real waliondoka na ushindi. Kwa hivyo wao pia hawajakuwa na msimu mzuri, matokeo yao yamekuwa
Tuanze na Italia. AS Roma toka nyumbani dhidi ya FC Genoa, Bologna dhidi ya Monza, Juventus dhidi ya AC Milan, mchuano mzuri, mchuano babu kubwa huo.
AC Monza ndio
Atalanta dhidi ya Napoli, mchuano mwingine mzuri sana.
pia
Fiorentina dhidi ya Torino. Torino ni mechi hizi za ligi ya Italia, ligi ya Serie A. Tuendelee kwa haraka haraka. Nani mwingine? Cagliari dhidi ya Lecce, Parma dhidi ya Venezia, Hellas Verona dhidi ya Lazio, Inter Milan dhidi ya Empoli, kisha Como nguvu mpya hii msimu huu dhidi ya Udinese. Haya, tutoke hapo twende kwa ligi ya Uhispania, La Liga. Espanyol kwao Kiamboni dhidi ya Real Valladolid, Girona dhidi ya Sevilla, Leganes watakuwa kwao dhidi ya Atletico de Madrid, vijana Diego Simeone, Real Betis dhidi ya Deportivo Alaves, Getafe dhidi ya Vigogo Barcelona. Alafu Celta Vigo dhidi ya Atletico Bilbao, Real Madrid dhidi ya Las Palmas, Osasuna dhidi ya Rayo Vallecano, Valencia dhidi ya Real Sociedad, Villarreal dhidi ya Real Mallorca. Tuangalie Bundesliga kwa haraka haraka kumalizia malizia. Bundesliga, ligi ya Ujerumani, no? Na mahaba nayo sana sana timu hii ya Borussia Dortmund, maana nilitembea kule Signal Iduna Park.
Borussia Dortmund.
Eintracht Frankfurt dhidi ya Borussia Dortmund, nipate tu ubashiri tu. Hii
Ni mechi ngumu, lakini wacha niwapatie Eintracht Frankfurt, wanaweza shinda mechi wakiwa nyumbani.
Kwa sababu nimekwambia na mahaba na Borussia Dortmund. Unaniudhi kweli. Haya, Stuttgart dhidi ya Freiburg, vigogo Bayern Munich dhidi ya Wolfsburg, Heidenheim dhidi ya St Pauli, VfL Bochum dhidi ya RB Leipzig,
Leipzig.
RB Leipzig. Alafu nani huyu? Holstein Kiel dhidi ya 1899 Hoffenheim. Bayer Leverkusen ndio bingwa mshikilizi
Ndio, lakini mechi ngumu dhidi ya Borussia Mönchengladbach.
dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Ni ngumu hii ni ngumu. FC kisha manake hajakuwa na matokeo mazuri sana ya kuridhisha
Lakini pia amemvuta Bayern Munich vile alivyokuwa, alikuwa amempa pengo, lakini sasa hivi pengo amezidi kulipunguza mpaka sasa hivi ndio.
sana. Au sio? Alafu kuna Werder Bremen dhidi ya Mainz. Unaonaje Werder Bremen dhidi ya Mainz?
Yoyote anaweza ondoka na ushindi, lakini Mainz amekuwa na msimu mzuri kuliko Werder Bremen.
Mpenzi mtazamaji, ndio makala ya Zilizala Viwanjani, ndio utamu wa Zilizala Viwanjani. Nikumbushe tu midaa ya saa 4 usiku tutakuwa na The Football Slip na waganga wenzangu Robinson Okenye, Cedric Musumba, Rogers Shtemi, jamaa ya Mlima Kariuki, jamaa ya Mlima Steven Kangai.
Oh, Kariuki. Namsikia kule Radio Maisha bado ni mkulima.
Ni mkulima ule. Yeri, pengine kumalizia malizia, watazamaji wetu watarajia nini?
Watarajia mengi tu, tumeandalia mengi ikiwemo uapisho wa wale mawaziri watatu wapya tayari wameshaapishwa, hotuba ya rais tunayo, vile vile tunayo taarifa kutoka kule mahakamani. Iwapo Douglas Kanja amefika ama hajafika mahakamani, tutakuwa tunakujuza hapa hapa kwenye taarifa hizi. Usiende mbali mtazamaji, tunayo mengi.
Naam, Philip Chebunet ni mhadhiri wa chuo kikuu cha
Cha Eldoret ndio
Eldoret, anasema ametusalimia, anasema show moto kama pasi.
umesalimika. Asante sana.
Naam, tufanye vivi hivi basi jioni katika makala ya The Football Slip na kuacha na mwenzangu Suleiman Yeri. Mimi ni wako Hassan Juma. Naam, tupumzike kidogo kwanza.
Ndio, tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo zimegonga vichwa vya habari.